Mbeya kuelekea mchezo wenu wa siku ya kesho dhidi ya Ken Gold. Pengine labda hii inaleta hamu gani zaidi katika kuhakikisha ushindi mnarudi nao Dar es Salaam Young Africans?
Yes, hii ni hamasa ya mashabiki wetu sasa hivi kushirikiana na mdhamini mkuu wa klabu yetu. Tumekuwa tukiandaa tournament maalum kwa ajili ya mashabiki. Lengo ni kuweka mashabiki karibu na klabu yetu. Kwa sasa hivi kuna mashindano sio tu Mbeya, kila mkoa ambao tutakuwa tukienda na mikoa ambayo watapendekeza wadhamini wetu wakuu, tutakuwa tunapigwa mashindano pale, patikana bingwa, na inakuwa ni sehemu nzuri ya fans engagement kwa timu yetu.
Kwa upande wa mechi za ligi kuu, maana tunaona mechi za kimataifa kunakuwa na mnatoa misaada katika vituo mbalimbali na mambo mengine yakiendelea. Kwa sasa hivi kunakuwa na michezo ya kama hivi tulivyoona leo.
Yes, hii kwenye kila mechi ya ligi kuu ya Yanga, kila mkoa ambao tutaenda, na matukio kama haya yatakuwa yanatokea. Tunataka mashabiki wetu wawe karibu na klabu yao, na hii miongoni mwa fans engagement nyingine nzuri ambayo tumeshirikiana na mdhamini mkuu kuhakikisha kwamba mashabiki wetu sio tu kwamba wanashangilia pia, lakini wanapata faida ya kuwa karibu na klabu yao.
Ali, tumeona Young Africans wana wachezaji wa vijana wazawa ambao kwa hivi sasa ni gumzo Tanzania, tunazungumzia Clement Mzize. Lakini leo hii mmekaa hapa kama viongozi, kwa jicho lenu mmeona kijana yule na mmemwambia kwamba ongeze juhudi, na nyinyi kama viongozi mnaweza kumsaidia kufika mbali.
Juhudi anazo tayari. Juhudi anazo tayari. Tulichomwambia ni kwamba anakwenda mjini. Tunaye kiongozi hapa Alex Ngai ambaye anafahamu mpira vizuri, amemtazama kwa muda wa kutosha, na sisi kama klabu ya Young Africans sio kama tunawekeza tu kwa wachezaji wa kimataifa, lakini wachezaji kama hawa ambao wapo chini kabisa huku ambako alitokea pia mchezaji wetu Clement Mzize, lazima viongozi wetu wapite waweke jicho, na kijana huyu anatoka Ruvuma huko. Kwa hiyo imekuwa bahati kwake kukutana na uongozi wa Young Africans, na kwa uwezo ambao ameonyesha, kwa namna ambavyo mashabiki wote wanamkubali, bila shaka yoyote akija kuungana na timu zetu pale kuanzia level ya vijana anaweza kudevelop vizuri, akapata training nzuri, na Mungu akimsaidia anaweza kufika juu kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri na ninaamini atafanikiwa inshallah.
Kwa maana hiyo hali licha ya kwamba ni mabonanza tu ya kukutana na mashabiki, lakini pia ni faida kwa wachezaji ambao wanapata nafasi kucheza haya mabonanza.
Sio tu wachezaji, mashabiki wa Yanga. Huwezi kucheza mashindano kama wewe sio shabiki wa Yanga, kwa sababu ili uingie kwenye hii tournament lazima utokee kwenye matawi yetu huko. Lazima watu wa Yanga wakuthibitishe kwamba wewe ni mwenzetu ndio uje upate namba ya kucheza. Kwa hiyo ni faida pia kwa wachezaji vijana ambao ni mashabiki wa Yanga kuwa karibu na kuingia kwenye timu yao. Kwa hiyo huyu amekuwa mfano, na mikoa mingine inshallah tukienda pia tutajua kuchukua vijana wengi zaidi.
Neno Yanga, ukisema tu Yanga wewe ni bingwa. Tunaona Yanga Combine wamechukua ubingwa.
Yes, na ndio maana tuli tournament kwa sababu tunataka matawi yetu yaungane yatengeneze timu nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi wote tumekuja hapa, hii Yanga Combine ambayo imetengenezwa na watu wanaojua mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la uhakika tu kwamba vijana wangechukua ndoo.
Hali sasa kuelekea mchezo tunaona Ken Gold namna gani ambavyo wamejipanga.
Mambo ya mchezo yote ameshayazungumza,
Uliona lakini salamu zao za kuomba wale ambao nyinyi mliwashughulikia wapewe ushauri namna kuwadhibiti.
mambo yote ya mchezo ameshayazungumza mjumbe wa utendaji. Mimi hapa nasubiri tu kesho ifike twende uwanjani.
Haujaogopa wewe, pengine labda wamepata mbinu mbili tatu?
Yanga ikamwogope Ken Gold tena.
Wameenda Chunya kwa wazee wao.
Sawa.
Wamsema jambo la wazee ile.
Mechi hiyo wanakabidhi wazee.
Inshallah kesho itafika bana.
Kingine walichothibitisha kwamba pale hawezi ukasimika mnara, na mashabiki wengi wanatamani kuona idadi kubwa ya magoli.
Bana, achana, mimi nakwambia mambo yote ya mechi ameshayazungumza mjumbe pale. Mimi nimezungumza swala la tournament hapa tumelimaliza, naomba ruksa yenu nikapumzike sasa.
Ongea na mashabiki basi wa Young Africans uliwaambia.
Bana, mashabiki wa Yanga kesho inshallah saa 10 tujitahidi haraka sana tutokee uwanjani. Lakini kesho pia asubuhi tutakuwa na zoezi zima la supu ambao tutaingia viwanja wa chuo gani kile mjomba? TA Uhasibu Asubuhi, yes, asubuhi ni chuo cha TIA pale.
Kuna supu tena.
Tutaona zoezi la supu, kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wa Yanga wote. Kuna ng'ombe kama 9 hivi wanachinjwa.
Huku ni ng'ombe.
Yes, na ng'ombe kama 9 hivi tunachinjwa pale. Asubuhi tutakwenda kuanywa, na baada ya pale tutakwenda kukutana na kufanya charity tutakwenda kwenye mechi inshallah.
Na jambo langu, usiondoke Ali.
Ndio.
Tunaona kiroba iko kimesheheni vilivyomo ndani yake.
Kiroba cha mchele huu mtamu kabisa. Nimeona nimkabidhi Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Yanga, msemaji wa wenye viti wa Afrika nzima.
Mwenyekiti.
Kijana huyu nimevutiwa naye, si mimi tu, wana Yanga, wana mashabiki na wanachama, kwa usemaji wake. Tangu amefika Yanga, kitengo chake cha habari kimekuwa ni mfano. Tumepata wasemaji wengi sana katika Yanga tangu tumeanza kuwa na wasemaji, lakini kijana wa mfano.
Si mimi tu kudhihirisha hilo. Mmeona juzi Zanzibar, chama cha mpira Zanzibar kimemwalika huyu kuwapa mafunzo, semina elekezi wasemaji wa vilabu vyote kule Zanzibar. Natoa wito kwa shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Wallace Karia ambaye naamini ni msikivu pia, naye
Pokea. Pokea, mzee anachoka.
Atoe elimu.
atoe, amwalike huyu kijana atoe elimu, na nakuombea kila la heri katika maisha yako,
Amin inshallah, amin inshallah.
uwe na afya njema.
Ila mzee wangu umempa zawadi ya mchele. Hii bila shaka ni kwa wale ambao wana familia zao. Hali apiki.
Kilo ngapi? Ana familia kilo 20.
Semaji, mwenyekiti, mchele huyu inakuwaje?
Apiki huyu na wala familia si maana.
Kitamu kilo 20 nalika siku ngapi?
Kilo 20
Siku ngapi nalika?
Kwa peke yako uko na familia.
familia.
Hasa kwa sababu kesho tuna zoezi la supu. Kwa hiyo kesho ni supu ubwabwa. Kesho supu ubwabwa.
Kwa Ali unapikwa hapa hapa.
Tutajaribu kesho eh.
Haufiki dau.
Huwa ufiki dau. Unaishia huku huku. Wewe bwana Godi. Unaishia huku. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Na kwa niaba ya idara nzima ya habari ya Young Africans tumepokea na tutakwenda kuongeza juhudi zaidi kuhakikisha tutakuwa bora zaidi. Amina. Chele bana mzito sana ujue. Kilo 20 nyingi.
Huwa umezisikia lakini.
20 maana simenti mifuko miwili. Bwana mzee asante bwana.
Alikamwe.